Wakati Vladimir Putin anahojiwa na mwandishi wa habari alimchokoza na swali fulani, kwa sababu najua Marekani inaingia kwenye uchaguzi hapa mwaka huu 2024, na tumeona kuna mchuano mkubwa na mmenyano mkubwa baada ya kuwa sasa kati ya miamba wawili, kati ya Biden pamoja na Trump, Donald Trump. Kwa hiyo na tunaona Biden amepoteza ushawishi mkubwa sana ndani ya Marekani, lakini pia na nje ya Marekani pia, kwa sababu ya mambo yake ya mamigogoro haya, kwa sababu ya kuingiza taifa kwenye migogoro, kwenye mapigano, na mapigano haya yanapoliingiza taifa hili, unaona Ukraine pale ameenda kusapoti pale, sapoti kubwa sana ameipa Ukraine, lakini wakati huo huo Marekani kule kuna shida. Lakini kapeleka misaada mingi Taiwan kwa ajili ya kukabiliana na Mchina, wakati Marekani kwake kule kuna shida. Kapeleka tena fedha na misaada hapo Israeli, wakati kwake kule kuna shida, na watu wengi wamekuwa wakikosoa. Kwa hiyo unaona Biden amepoteza ushawishi mkubwa sana, na kuna uwezekano mkubwa wa kuwa Trump ndio akawa kwenye chati kwa sababu ya mambo ambayo Biden anayafanya. Lakini sasa pointi kubwa hapa ni huyu mwandishi wa habari alipomuuliza Vladimir Putin, mtata huyu na mtaalamu au mtakatifu wa vita, huwa tunamuita baba paroko Vladimir Putin, kuwa hivi wewe kati ya Donald Trump na Joe Biden unampa nani zaidi? Kama ni kura unaweza kumpa nani? Yani wewe unamchagua nani? Sasa amejibu kitu ambacho wengi hawakukitegemea. Amejibu kitu ambacho wengi hawakujua hilo jibu, yani amejibuje. Lakini yeye amesema yeye anamchagua Biden ndio arudi madarakani kuwa rais wa Marekani. Na alipoulizwa ni kwa nini, akasema kwa sababu Biden anatabirika, lakini Trump hatabiriki. Sasa naomba ufuatane na mimi hapa, ndio maana niko hapa kuichambua hiyo kauli. Hiyo kauli aliyoiongea mtata Putin kuwa Trump hatabiriki. Kwa nini ameongea hivi? Watu wengi wanaweza kadhani na maana Putin amemsaliti besti yake huyu Donald Trump. Si kweli kuwa amemsaliti besti yake, kwa sababu tunakumbuka hata Trump kuingia madarakani aliyekuwa amemsaidia alikuwa ni Vladimir Putin, ni Urusi, ni FSB ndio ilimsaidia, kwa sababu ukumbuke CIA walikuwa wako upande wa mwanamama Hillary Clinton. Kipindi kile wakati wanagombea, Marekani ilisimamisha wagombea wawili. Upande wa Democratic alikuwa ni Hillary Clinton, lakini upande wa Republican alikuwa ni Donald Trump, ambapo Donald Trump ndio aliyekuja akashinda ule uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa Marekani. Sasa kama unavyojua, siasa ni mambo mengi, siasa ni vitu vingi sana. Wakati zimebaki kama siku 4 au 5 waingie kwenye uchaguzi miaka ile, siku 4 au 5 I think, miaka tunaongelea miaka 8 sasa iliyopita, kwa sababu Trump aliingia akaongoza muhula mmoja, baada ya hapo akaingia kwenye kinyang'anyiro, Trump kapigwa chini, Joe Biden akaingia, ndo ambaye ameipeleka Marekani vibaya mno, ameipeleka kombo Marekani. Sasa pointi yangu ni hii. Sasa wakati zimebaki kama nafikiri wiki moja au siku 5 kama sikosei, hawa CIA wakaachilia klipu ya Donald Trump akiwa kama yuko hivi kwenye msini kama kasino hivi, alafu kuna wadada wako utupu, akawa Donald Trump kama anawapiga piga hivi na kuwashikashika kwenye nini sehemu za makalio. Sasa ile ikawa ni aibu kubwa sana. Aibu kubwa, yani Trump ataficha wapi uso wake tena kwa wanawake? Unajua siasa kitu kidogo waga kinaenda kweli kweli. Nafikiri nyinyi wenyewe mnakumbuka hapa hata wakati tuko tunaomboleza msiba wa mzee wetu hapa Edward Ngoyai Lowassa, aliyewahi kuwa waziri mkuu wa taifa la Tanzania, lakini amewahi kukaimu pia na amewahi kuwa kiongozi kwenye nafasi pia za uwaziri kama waziri wa maji na nafasi mbalimbali. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka kuingilia kwenye msafara ule akapigwa ngumi na askari. Hiyo ndio ikawa habari kubwa. Ikawa habari kubwa mpaka wengine wakazusha yule jamaa amekufa. Yaani ndio maana unaonaga yani watu namna wapendaga vitu vya ajabu. Kwani duniani kote ni nature ya dunia. Kwa hiyo sasa Donald Trump wakati huo ataficha wapi uso wake? Ataweka wapi sura yake?
Baada ya kuwa amewadhalilisha wanawake, kwa wanawake wakasema tumedhalilishwa. Hiyo ndo Hillary Clinton akawa anatembea nayo. Mmeona huyu anatudhalilisha wanawake na nini, na ile clip watu wengi wameiona. Sasa kilichokuja kufuata wakati wamefanya hivyo, huyu mtata Vladimir Putin na FSB yake, kumbe wana taarifa nyingi, wana taarifa zote za Hillary Clinton. Ukumbuke Hillary Clinton ndio Democratic ya Joe Biden, ndio maana nakuambia hivyo. Sasa wakaachilia taarifa ambayo wakati zimebaki siku 3 za uchaguzi, wakaachilia taarifa iliyosababisha ubalozi wa Marekani ukapigwa nchini Libya. Ulipigwaje ubalozi? Kwa sababu hawa marais au na viongozi wengine kipindi kile, Hillary Clinton alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, wana line ambayo wanaita safe, ambayo ni salama, wanahitaji si kwa nini yao, lakini ni line ambayo ni secure, yes. Secure line, ambazo hizo secure line ndizo huwa wanatumia kuwasiliana na mabalozi wao ulimwenguni ama watu wao ulimwenguni. Sasa Hillary Clinton badala awasiliane na ile kuwasiliana na huyu balozi aliyekuwa Libya kwa kutumia ile secured line, yeye akatumia simu ya mkononi na magaidi wakaweza kutrace ile simu, wakajua hayo mawasiliano, wakaenda wakapiga ubalozi wa Marekani pale Libya. Kwa hiyo hii Putin akawa ameiachilia kuwa alisababisha kifo cha balozi wa Marekani pamoja na raia wengine watano hapo ubalozini. Ile ikawa ni kashfa mbaya tena, ikawa imefuta kabisa ile ya Trump ile kuwa nini, kuwashikashika wadada makalio. Kwa hiyo ikawa imefuta kabisa hiyo nini, hiyo issue. Sasa watu wakawa wanajua kabisa, na unakumbuka kile kipindi walikuwa mpaka wengine wakatimuliwa kikazi kipindi cha Donald Trump, wakati wanaongea kuwa Trump amesaidiwa na Putin au amesaidiwa na Urusi kuingia madarakani. Sasa watu sasa, huyu kama ni best yake inakuwaje tena leo anadai kuwa yeye angempa zaidi Biden aweze kuingia? Ni kwa sababu Biden ni mjinga. Ndio maana Putin anachokiona, umeona Biden ndo amemruhusu Putin ajipigie hiyo Ukraine namna inavyopigika hivyo, kwa sababu Biden ni mtu mjinga mjinga, yani anatabirika. Ndio maana akasema nini, Trump hatabiriki. Na Trump mwenyewe alisema kuwa mimi mkinichagua, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vitaisha ndani ya saa 24, kwa sababu nitampigia Putin nitamwambia hivi na nitampigia Zelensky nitamwambia hivi. Na mnakumbuka mwanzo kabisa wakati vita vinaanza, Putin alisema hii Marekani inaingia kwenye vita au dunia inaingia kwenye vita ni kwa sababu Marekani inaongozwa na kiongozi mpuuzi. Ndicho alichokuwa ameongea nani? Ameongea Donald Trump. Na Trump unajua ni jitu ambalo halielewekagi, mara lina misimamo huku mara huku. Ndio maana amesema hili jamaa halitabiriki. Ndio maana yeye amesema yeye anampa zaidi nani? Biden, kwa sababu Biden ni rahisi kumtabiri kwa sasa hivi anawaza nini au anawaza kitu gani. Yaani akili yake iko hivi, hayuko na maamuzi mengi mengi kama nani, kama Donald Trump. Kwa ndio maana ameongea hivyo. Sasa mnakumbuka wakati ule na waandishi wa habari walimuuliza hivi, wewe una mpenda nani? Akasema baba anaowapenda yeye ni huyu rais wa China, akasema Korea Kaskazini, lakini na nani huyu Vladimir Putin. Akamwa huyu mwandishi anamuuliza Trump kuwa unampendaje Putin wakati unaona Putin ameenda amevamia pale na huyu ni dikteta. Hey, ndo hapa jibu sasa alilojibu ndo nililolipenda. Akasema kuwa ukisema Putin amevamia Ukraine, kwani Marekani imewahi kuvamia nchi ngapi? Unakumbuka Afghanistan 2001 ilivamia, unakumbuka Iraq 2003 ilivamia, ilienda Syria tuliwavamia, tulienda Libya tukawavamia. Kwa hilo jambo la hiyo interview wakaikata hapo hapo. Kwa ndicho kwa huyu mtata Vladimir Putin ameongea hivyo kwa sababu anajua kabisa Trump akiingia madarakani, hiyo ina maana kuwa vita pale vimeisha. Vita pale vitakuwa tayari vimefanya nini? Vimeisha, kwa sababu Donald Trump ni mkorofi. Mkiongea hivi yani ni mkorofi, ndio maana. Unakumbuka pia kuna huyu general alikuwa anaitwa Suleiman Kasim au Kasim Suleiman. Mnakumbuka alikuwa general kivuli, utamuita kamanda kivuli. Huyu bwana yeye aliuawa ni wakati wa utawala wa Donald Trump akiwa madarakani. Kwa hiyo ndio maana sasa huyu Vladimir Putin amesema Trump hatabiriki, lakini ni rahisi sana kumtabiri Joe mtoto wa Biden. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni. Tunaendelea bado na uchambuzi, bado tunaendelea na Jalamba hapa mbele mbele yao, mbele daima, nyuma mwiko. Asanteni sana.